Bwana Yesu asifiwe. Ya, na mimi ni mwinjilisti naitwa Steven Sungura Mrisho. Ya, mimi nina ujumbe ambao nakuja kuwapatieni nyinyi ambaye mmepoteza direction, nyinyi ambao mjielewi. Kuna mtu leo aliniuliza swali, akaniuliza kwamba hivi, kwa nini watu ambao wanafanya dhambi ndo waga wanapata mafanikio sana kuliko ni sisi ambao tunamtegemea Mungu? Nilicheka sana. Nikamwambia hivi, kwenye maisha yako wangapi walio na dhambi wanakuwa na furaha? Akaniambia kwamba kila aliye na dhambi, kila anayefanya dhambi ndo anapata mafanikio. Bora mtu ajitupe kwenye dhambi, labda na mimi naweza nikapata. Nikamwambia unakosa, unakosea sana, unafanya makosa makubwa sana, kwa sababu dhambi unayoijua wewe ukiogopa ile dhambi unayoijua ukiogopa, lazima maisha yako yabadilike. Na utajiri wa Mungu upo kwenye ulimi wako wewe. Heshima ya mtu na hekima pia vinatoka kwenye ulimi wako na namna ile ambayo utakuwa unaishi wewe. Bwana, nikuambie, Mungu anakupenda. Hachana na kurubuniwa na tuvitu tudogo tudogo ambato tutakuingiza kwenye matatizo kesho. Usirubuniwe na mambo madogo madogo ambayo yatakuingiza kwenye matatizo kesho. Acha kucheza na Mungu. Hakuna mafanikio ya nguvu za giza ambayo waga inadumu, kwa sababu hiyo inatengwa kwa misingi ya kusema kwamba mtu yule aliyepata yale mafanikio amemwaga damu, na hakuna mtu anayemwaga damu anayekuwa na furaha hata siku moja. Hata awe na mabilioni ya pesa, ndani mwake atakuwa na amani, kwa sababu ile damu ya mtu itakuwa inamzunguka kwenye moyo wake, itakuwa inamzunguka kwenye akili yake pamoja na mwili wake. Na ndio maana unaona watu ambao wanatenda dhambi ya kuua, watu ambao wanatenda dhambi pasipo kujielewa, watu hao ni watu ambao akili zao zinakuwa hazipo timamu, wanakuwa ni wachanganyikiwaji, kwa sababu walifanya kitu bila kuaga akili, lakini kuja kuona madhara iliyopo kwenye kile kitu ambacho wamekwenda kukifanya, akili zao zinakuwa hazitumiki vizuri. Kwa hiyo wewe ambaye wa akili unaitumika vizuri, ni neema yako, kwa maana hujamwaga damu, upo huru muda wote ule unatakiwa, unaweza ukaenda popote pale unapopataka, kwa sababu upo huru, akili yako inafanya kazi vizuri, au rubuniwi na kitu chochote, au changanyikiwi na kitu chochote, akili inakusimama vizuri sana. Acha kitu usichokijua ni kwamba wewe faraja ulionayo kwenye moyo wako ni ile hujawahi kufanya kosa hata siku moja, lakini unachokosea ni kwamba unashindwa kumuomba Mungu akusaidie na akuongoze. Muombe Mungu tu akupiganie, akuongoze na akuonyeshe njia iliyo sahihi ambayo unaweza ukapita na ukapata mafanikio yako. Amen. Hilo ndio swala la msingi tu. Usicheze na maisha, maana furaha yako iko katika maisha yako na huzuni yako iko katika maisha yako. Utakavyotengeneza maisha yako kuwa mazuri, ndio utakuwa na faraja na furaha kila siku. Alafu ukitengeneza maisha yako kuwa mabaya, hutovuna chochote tofauti na maumivu.
Jitengenezee maisha yaliyo sahihi, maisha yaliyo bora kwa Mungu. Hapo ndipo utakapokwenda kupata faraja ya kweli. Hapo ndipo utakapoiona furaha ya Bwana. Mungu ni Mungu mmoja tu, sio wawili. Atakayekwambia kuna wa Mungu wawili, jua huyo anakupotosha. Mungu ni mmoja, na yule ndio tutakayekwenda kumtumikia kila siku. Tuamkapo, tulalapo, tuchekapo, tuliapo, ni kumuomba tu huyo Mungu mmoja ambaye atakupa faraja ndani ya moyo wako. Ukiambiwa mwingine sio Mungu. Kwa hiyo faraja yako wewe ipo kwa Mungu. Tegemeo lako na matumaini yako yapo kwa Mungu. Msifu Mungu kwa nyakati zako zote zile, unapokuwa na shida, unapokuwa na raha, wakati wa raha, wakati wa shida, wakati wa ziki, wakati wa kila kitu, mlilie Mungu. Nafikiri pasipo na njia, njia lazima itaonekana. Na palipo na chuki, lazima utapanda mbegu za matumaini. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen.